Na kwingineko, ukame unaendelea kukumba sehemu kadhaa za kaunti ya Wajir, hali ambayo imesababisha wakazi na mifugo kukosa maji ya kutosha. Serikali kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali yanasaidia kusambaza maji kwa malori ila hayatoshi. Mwanahabari wetu Hashim Jamal anaarifu zaidi kutoka Wajir.
Ni jua kali, vumbi na mashimo ya visima vilivyokauka. Taswira ya hali ngumu inayowakabili wakazi wengi wa Wajir, huku ukame ukiendelea kuzorotesha maisha kila uchao. Kwa wiki kadhaa sasa, wakazi katika maeneo kama Tarbaj, Wajir Mashariki na Wajir Kusini wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kutafuta maji. Vyanzo vingi vya maji vimekauka na visima vilivyobaki havitoshelezi mahitaji ya wakazi na mifugo.
Ilaa mahalle hadday horta dowladda ahayn naguma jirteen, annagoo dowlaan dhib ma qabno.
Without the intervention of Baitul Mal and the government, we couldn't have been alive today because of the severe water shortage.
Hadday dowladda ahayn runtii naf naguma jirteen. Biyaa noola keenaya oo goondhicisa.
They have brought us water.
Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, biyaa noola keenaya.
We have started a water tracking program because of the onset of the failure of the short rains. These trips that you see behind me, the truck, twice a week is able to sustain those livelihoods and keep children in school. Otherwise, they will move out. They will not be able to stay in here. Baitul Mal has moved from emergency disaster relief, whether in the form of water or food, to sustainable development, especially in terms of provision of water.
Katika juhudi za kupunguza makali ya ukame, mashirika yasiyo ya serikali yameanza usambazaji wa maji kwa kutumia malori maalum katika vijiji vilivyoathirika zaidi.
As we all know that this place is very, very prone to droughts. We have very severe droughts in this region, very less rainwater. So there is always a challenge to get the clean water. So Baitul Mal is pleased to participate in providing and bringing the clean water to these small villages.
Ingawa msaada huu wa dharura unaleta afueni ya muda, wakazi wanasema ni wakati wa serikali na wadau kutafuta suluhisho la kudumu.
Here the drought was very severe and still the rainfall is very low. By these efforts of this local staff in Kenya office to do this borehole for the people, we produce around 14 cubic meter.
Kadri ukame unavyozidi kushika kasi kaskazini mwa Kenya, matumaini ya wakazi wa Wajir ni kuona hatua za kudumu zikichukuliwa kuhakikisha upatikanaji wa maji unakuwa wa uhakika kwa wote wakati wote. Nikiripoti kwa runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir, mimi ni Hashim Jamal.
Mila.